Naitwa Celestine Kaitaba, ni afisa miliki, niko TBA Mara. Tunaendesha hili zoezi la kuwatoa wadaiwa sugu ambao wamekaa muda mrefu bila kulipa, na hili zoezi liko kiutaratibu kabisa, na wale wapangaji wote ambao tumewaona wamelimbikiza madeni ambayo hayavumiliki, tumewaandikia demand notice tangia mwezi wa 8, na muda wa demand notice ulishaisha, na tukaja tukawataarifu tena mwezi huu mwanzoni, na tukawataarifu kwamba tutakuja kuwatoa. Tunadai jumla ya milioni 41 kwa mkoa wa Mara, ikiwa ni pamoja na Musoma wapangaji 4, Tarime wapangaji 25 na hapa Mugumu wapangaji 11. Kwa mfano tu hapa Tarime tunadai zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo tuko na Twins Auction Mart ambao ni dalali wa mahakama ambao wanaongoza hii zoezi ya kuwaondoa hawa wote humu kwenye nyumba zao, kwa sababu sasa hawavumiliki tena. Tunaomba tu, kwa sababu hii ni zoezi ambayo ni endelevu, watu wasijisahau sana kwamba ikafika kipindi wakashindwa kulipa wakalimbikiza madeni kwa muda mrefu. Hii ni mali za serikali na natakiwa tuweze kuzilinda, kwa maana wapangaji pia na wenyewe waweze kulipa kodi na sisi tuweze kufanya vitu vingine kama ukarabati.
Kwa majina anaitwa Zuberi Hassani Lumbizi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Twins Auction Mart and Company Limited ambayo nimeingia mkataba na TBA, wakala wa majengo Tanzania, kwa ajili ya kukusanya kodi za pango kwenye nyumba zao pamoja na kuwatoa watu ambao hawataki kulipa kodi za pango kwenye nyumba. Leo hii tuko wilaya ya Serengeti kwa ajili ya kutoa wadaiwa sugu. Hawa wadaiwa mwezi wa 8 tulikuja kutoa demand notice za siku 14 ili waweze kulipa madeni yao wanaodaiwa. Wengi wao wamelipa, lakini kuna wachache ambao wamekaidi na ndio ambao tunawashughulikia leo hii. Wito wangu kwa ambao wote wamepanga kwenye hizi nyumba za serikali walipe kodi kwa wakati, kwa sababu serikali inajitahidi sana kutuma control number kila mwezi. Kila ikifika tarehe 1 kila mtu analetewa control number yake kwa ajili ya kulipa kodi ya mwezi. Kwa hiyo wito wangu kila mtu atimize wajibu wake kwa kulipa kodi, na ukiangalia hii kodi ni ndogo sana ukilinganisha na kwa watu binafsi. Kwa hiyo serikali haitaki kunyanyasa watu wake, inahitaji kila mtu atii sheria bila shuruti. Kwa hiyo ndio maana hata sasa hivi unavyoona hawa wanadhalilika kwa sababu hawakutii sheria.
Milton Peter Muhindi, kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha National. Baada ya kufika watu wa TBA na kutoa maelekezo, basi niliwaelekeza sehemu za kutoa ripoti, kwenda kwa mtendaji, kwenda ofisi ya mkuu wa polisi, na baada ya kujieleza wakapewa vibali vya kuja kutekeleza agizo lao na maelekezo yao na barua zao walizokuwa wamezileta kwa ajili ya maelekezo ya kuchukua na kuwaondoa wote wenye madeni wanaowadai, baada ya kusema wameshawapa notice toka mwezi wa 8, na baada ya notice hiyo bado wametuma mtu kuja kuwafuata nyumba kwa nyumba ndani ya wiki 2 zilizopita. Baada ya kufika na OCD aliwakubalia, mtendaji wa kata aliwakubalia, basi akawaruhusu kuendelea na zoezi. Lakini kama mwenyekiti sikutaka kuona nini kinacho, nikaamua kuwafuatilia pia. Zoezi waliloliendesha kila nyumba tuliyofika ni kweli walikuwa wanakiri kwamba wameshapewa notice na wameshapewa maelekezo, ni hali ya ugumu wa maisha. Lakini wakaambia wale wote waliokuja kujieleza juu ya ugumu wa maisha wameendelea kuwasaidia, lakini hawa ambao nyumba 11 wameshindwa hata kuonyesha ushirikiano.